Bado tuko mbele za Mungu tukiutafakari ukuu wake Mungu na yote anayotujuza kila kukicha tukiwa mbele yake, kwa msaada wake na nguvu zake na ulinzi wake, vyote vyatoka kwake. Amina. Bado nipo kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 yote tukiutafakari kwa msaada wa Mungu, tukiuangazia SENSA aliyoifanya mtumishi wa Mungu Daudi kuwahesabu watu, akafanya kosa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Somo lilo tuliangazia, tangazia mstari wa 10 mpaka wa 14. Tuangazie kwa tafakari chache. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu wao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu kati ya haya, uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikirie ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Tunaona rehema za Mwenyezi Mungu zinamjia mtumishi Daudi. Mungu anatoa masharti ya msamaha. Anatoa masharti ya msamaha. Msamaha una masharti. Msamaha una masharti na lazima uyatimize, ila anayekusamehe aweze kuangalia kiwango cha utii wako na kiwango gani umejutia hilo kosa, na kiwango gani umejutia hilo kosa. Tunamuona Bwana Mungu wa majeshi, Mungu muumba mbingu na nchi, akitoa masharti ya msamaha kwa mtumishi wake Daudi. Akitoa masharti ya msamaha kwa mtumishi wake Daudi. Msamaha una masharti. Msamaha una masharti na lazima uyafuate ili uweze kusamehe, uweze kusamehewa na huyo anayekupa masharti. Tunamuona Bwana Samuel 24:11. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanena Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu kati ya haya, uchague moja nikutendee hilo. Mungu anatoa msamaha lakini wenye masharti ndani yake. Achague mojawapo. Achague mojawapo kutokana na kiwango cha kosa alichokifanya, kutokana na kiwango cha kosa alichokifanya cha kuwahesabu watu. Kiwango cha msamaha kinategemea na kiwango cha kosa. Kwa lazima ujutie, uitekeleze adhabu utakayopewa. Lazima utimize masharti ili uweze kusamehewa. Msamaha una masharti. Msamaha una masharti.